Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Mara ya mwisho Beyonce kuachia album Soul Project ilikuwa ni miaka 6 iliyopita, na aliachia album itwayo Lemonade, na baada ya hapo zikaanza kutoka Join album ikiwa na Jay-Z, lakini pia soundtrack albums ambazo alikuwa akipewa deals na makampuni makubwa ya filamu. Na hii leo Julai 29 album yake ya Renaissance, album ya 7 tayari imekwisha kutoka na ina jumla ya tracks 16 na mapokezi tayari yamekwisha kuwa makubwa sana, and kitu positive ni kuwa tayari imekwisha pop up kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki ikiwemo iTunes. Kwa sasa inashika nafasi ya kwanza. Na ukumbuke kabla album hii kutoka, siku mbili kabla ilitangazwa tayari imevuja kwenye baadhi ya maeneo upande wa Ulaya, na kwa gumzo kidogo upande wa Twitter mashabiki kuonesha kutokufurahishwa kwa kitendo hicho. Hii ni kwa mara ya kwanza kuzipata hizo taarifa album ya msanii mkubwa hasa Beyonce kuvuja kabla ya tarehe rasmi kutoka. Sasa kabla album hii kutoka Julai 29, namaanisha siku hii ya leo, Beyonce aliamua kuandika ujumbe huu na kushare kwenye website yake Beyonce.com kuwashukuru mashabiki kwa kuwa na uvumilivu mpaka pale ambapo amesubiria album hiyo kutoka rasmi, na kuzungumzia album yake kuvuja. Aliandika hivi: sawa, album yangu ilivuja, lakini nyinyi nyote mkasubiria tarehe rasmi ya album kutoka ili muweze kuenjoy kwa pamoja. Sikuwahi kutegemea kitu kama hiki. Asanteni kwa upendo wenu, lakini pia kwa ulinzi mlionionyesha. Nina appreciate hiki ambacho mmenifanyia. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho mmenionyesha kama sehemu ya upendo katika ulimwengu huu. Asanteni sana kwa support yenu, asanteni sana kwa uvumilivu. Huu ni muda ambao tutauchukua sasa sote kwa pamoja kuenjoy muziki mzuri, na nitaendelea kuwapatia kitu ambacho ni bora kama sehemu ya kuwafurahisha. Nawapenda sana. Huu ni ujumbe wa Beyonce ambao aliushare kabla album yenyewe kutoka, na tayari album hii mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, kwani reactions za mashabiki upande wa Twitter na hata vyanzo mbalimbali vya kihabari ambavyo vinashare taarifa ya album hii kutoka, mashabiki wanasema wamepata kile ambacho walikuwa wanakitegemea kutokea kwa msanii huyo. Renaissance album is out. Hii hapa ni SNS Manager